Makelele, Yesu yuaja tena.
Na wasalimu nyote tena mnaonisikia mahala kokote. Tunazidi kuwakaribisha tena katika mwendelezo wa mikutano hii ambayo sasa tunaenda kuanza tena juma jingine. Haleluya. Ambalo hilo katika afya zetu, katika kaya na familia, lakini pia katika neno la Mungu tutaona mambo ambayo hatujawahi kuyashuhudia. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana, karibuni sana wakazi wa kijiji hiki na maeneo mengine. Na tuliendelea kuhusu masuala ya afya, na afya kama ambavyo niwaambia ni uchaguzi wa mtu. Ukitaka kuwa na afya ni kuchagua, lakini usipopenda kuwa na afya umechagua hivyo. Kwa hiyo utakapojikuta una afya fulani ni kwa kuwa umechagua mtindo wa maisha hayo ulio nayo. Haleluya. Lakini pia jambo la pekee tulikuwa tunajifunza hapo jana habari ya mwanga wa jua, lakini pia na kufanya mazoezi. Mwanga wa jua na mazoezi. Tukaona umuhimu wa kupata mwanga wa jua, lakini pia tukaona umuhimu wa kufanya mazoezi. Haleluya. Niliwaambia ya kuwa unapoenda katika mwanga wa jua kuna vitu ambavyo vipo pale utavipata. Afya yako itaimarika. Kama wewe usingizi ni shida, changamoto, nenda katika mwanga wa jua. Mungu atakusaidia kupitia mwanga huo wa jua na hatimaye utaweza kupata usingizi ambao ni mzuri. Si hivyo tu, tukaangalia pia katika mazoezi. Na unapofanya mazoezi, niliwaambia kuwa fanya mazoezi lakini usivae nguo zinazokubana. Haleluya. Niliwaambia kwamba unapofanya mazoezi, ruhusu viungo vyote vinavyoweza kuruka viruke. Haleluya. Acha damu ipite huko, maana damu inapopita huko ndipo ambapo uponyaji unatokea. Maana kuwa na afya ni kuwa na damu safi. Kwa hiyo damu inapopita sehemu zote za mwili inakarabati, inakuleta katika hali ambayo ni nzuri na afya inazidi kuendelea kustawi. Haleluya. Lakini pia kuna jambo ambalo linaathiri afya tena. Watu leo tuna changamoto ya mavazi. Mitindo ya mavazi leo imekuwa na changamoto kubwa sana. Mavazi tunayovaa tunaacha. Kuna mitindo ambayo imekuja leo, mtu anavaa hata kwa kina mama. Sijui kama kuna changamoto gani hii. Si tu kwa kina mama, pia hata kina baba tuna shida hii katika mavazi. Unashangaa anavaa kwenye matiti tu hapa anaachia, alafu huko yuko wazi. Unategemea nini kwa mfano? Hivi ufikiri jinsi Mungu alivyokuumba kwa jinsi ya ajabu kiasi hicho? Ufikiri uthamani ulionao, lakini unaamua kuachia hata ndege wa kuchungulia. Si ni aibu hiyo? Acha tabia hiyo, na unapofanya hivyo damu inaathiriwa kulingana na mazingira uliyoweka hiyo nguo katika mwili wako. Kama nguo haijakaa ikaenea ile sehemu ya mwili wako, mzunguko wa damu unaathirika. Vaa nguo inayokusitiri. Haleluya. Vaa nguo inayofanya nini? Inayokusitiri, ili uendelee kumtukuza Mungu kwa namna pekee sana. Na katika siku ya leo pia nahitaji tuangalie mambo kadhaa ambayo yanahusu habari za kiasi lakini na hewa safi. Haleluya. Kiasi na hewa safi. Lakini kabla ya kufika kwenye kiasi na hewa safi, tuangalie jinsi ambavyo Mungu ametupatia hewa. Unaona hewa hii jinsi inavyopuliza, ambavyo mpaka sasa tunashangilia. Haleluya. Nini waambie wakazi wa Tokora huku mna baraka kubwa sana. Haleluya. Maana mnakaa mlimani, na huku mlimani hewa inayokuja na namna ya pekee sana. Sehemu hii mko vijijini. Haleluya. Yaani sehemu hii inafaa uvute hewa yenye afya. Haleluya. Vuta hewa ambayo inakutosha. Ngoja nikwambie takwimu kidogo. Mwanadamu anaweza akakaa siku 5 mpaka 6 pasipokuwa na chakula. Inaweza kuwa kama mwanaume au kama mwanamke. Lakini pia anaweza akakaa siku kuanzia 3 mpaka 2 pasipokuwa na maji. Lakini jambo la pekee, mwanadamu atakaa kwa muda mfupi sana, dakika chache tu, na inaweza kuwa isiweze kufika hata dakika pasipo hewa, unakufa.
Haleluya. Kwa hiyo hewa ni ya muhimu mno, lazima ingie ndani ya miili yetu, ifanye kila ambacho inatazamiwa kukifanya ndani ya miili yetu. Na hewa ni ya muhimu sana. Ngoja niulize swali moja. Hivi unapovuta hewa, unapofanya nini? Unapovuta hewa, tumbo linaenda wapi? Ndani, nje? Unapovuta hewa, tumbo linaenda ndani, nje? Na hivyo hivyo changanyikeni, alafu tutapata majibu. Nauliza tena, unapovuta hewa, tumbo inaenda ndani au nje? Haleluya. Naona kila mmoja na majibu yake. Inaenda nje, ndani. Sasa niulize tena, je, unapopiga miayo tumbo inaenda ndani, nje? Nenda nje. Unapopiga miayo inaingia hewa, inatoka hewa? Inaingia. Hebu jaribu kulinganisha jibu lako la mwanzoni na hilo ambalo nakupatia hilo.
Tumbo linaenda ndani.
Ni sahihi. Kwa hiyo nikwambie kwamba unapovuta hewa, tumbo linatakiwa liwe litoke nje. Haleluya. Linatakiwa litoke nje, sio liingie ndani. Na linapotoka nje, mapafu yanafunguka. Haleluya. Na mapafu yanapofunguka, hewa inaingia, inaenda kuchanganyikana huko kwenye mapafu, mwishowe inatengeneza hewa kuwa safi. Maana hewa inaingia ambao tunavuta sisi oxygen. Haleluya. Inapoingia kule inaenda kuchanganyikana na damu, inasafisha damu. Haleluya. Kwa hiyo tunapata hewa safi. Haleluya. Kwa namna hiyo basi tunatakiwa tuvute hewa, tupate hewa safi. Na nimewambia kwamba kwa sababu huku tunakaa vijijini na sehemu kubwa sana ni kijani, kwa hiyo tunapata hewa nzuri sana. Haleluya. Mungu abariki sana ukao maeneo haya, maana hata mimi mwenyewe nashukuru Mungu, maana mnanipatia vitu ambavyo sijawahi kutegemea kuwa navyo. Kwa hiyo hewa hii ambayo tunaivuta, jitahidi kuvuta hewa. Na ukimwona mtu anasinzia, halo, ukimwona mtu anasinzia ni ukosefu wa hewa, haitoshi. Mwambie tu avute hewa, vuta hewa. Mwambie avute hewa, tumbo litoke, hata huo usingizi utamtoka. Maana unapokuwa kwenye msongamano wa hewa nzito, taarifa inayoenda kwenye ubongo ya kuwa huyu mtu yuko kwenye hali mbaya, ili kumsaidia, ubongo unafanya mawasiliano. Ili tuisaidie hili jamaa, lazima tulipige usingizi. Kwa mekanizmu ya mwili kujirekebisha hapo, unapewa usingizi ili usaidiwe. Haleluya. Lakini jitahidi kupata hewa safi. Haleluya. Lakini pia sambamba na hilo, tutaangalia pia leo habari za kiasi. Mambo yote yanapaswa yafanyike kwa nini? Kiasi. Afya hii ni kiasi. Ukikosa kiasi unaathirika. Yaani hata maji unayojua kwamba ni masafi na mazuri, ukiyanywa ukapita kiasi yanakuharibu. Hata chakula umejua kwamba ni kizuri, ukila ukapita kiasi kinakuharibu. Kwa hiyo mambo yote yatendeke katika utukufu wa Mungu. Kitabu cha Korinto, wa Korinto wa kwanza sura ile ya 10 fungu lile la 31 linasema, kila mtendalo, kila mlapo au mnywapo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote lile, jiulize, angekuwepo Mungu ningefanya hivi? Fanya yote kwa utukufu wa Mungu. Ukikosa kiasi, madhara mengi yatakupata. Niwapeleke kwenye kiasi sasa. Na hii kiasi ni mojawapo ambayo Mungu ametupatia pia. Ilijitokeza pale katika bustani ya Edeni. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza, akampa mambo ya kufanya, akamwambia kila mti ambao uko katika bustani hii utakula, lakini kuna mti mmoja usile. Lakini kwa sababu ya kukosa kiasi, Hawa naye kihelehele. Oh. Haya, ngoja hapa. Kwa kukosa kiasi, huyu naye Hawa akatuingiza katika matatizo mpaka leo. Katika hali ambayo tunapata leo shida.
Akala hata mahala ambapo amezuiliwa. Kwa hiyo ukikosa kiasi utafanya hata mambo ambayo sio salama. Haleluya. Na hapa katika kiasi tutaangalia pia kuna wanyama ambao Mungu ameturuhusu kuwatumia. Halo. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 11 utaona hapo Mungu anatoa mwongozo hata wanyama ambao wanapaswa kuliwa, wanyama, ndege, ni ndege wa namna gani, samaki wa namna gani ambao tunapaswa tuwale. Mungu alitoa maelekezo kabisa. Wanyama akasema ya kuwa wale ambao wamepasuliwa ukwato lakini anacheua, hao watakuwa ni halali kwenu kuliwa. Haleluya. Hao wakatoa huo mfumo mmoja wa kuwasaidia wanadamu kutumia hao wanyama. Lakini pia akawaambia kuna wanyama ambao wenyewe hawana kwato lakini wanacheua. Kasema hao ni najisi kwenu. Haleluya. Mfano wake ambaye anacheua lakini hapumui, anacheua alafu hana kwato uliopasuliwa ni mnyama gani? Mnyama gani? Sungura, nguruwe. Nguruwe ukwato umepasuliwa, si ndivyo? Lakini hacheui. Naye Mungu anasema huyo ni najisi kwenu. Si kama nitapata nafasi nikwambie hivi ni kwa nini hata Mungu hivi anatukataza tusivitumie. Kuna sababu kubwa sana ambayo Mungu amesema tusitumie hizi. Kwa hiyo wewe nguruwe kwa aina yake, huyo sio salama kwako, kwa kuwa amepasuliwa kwato lakini hacheui. Yupo pia sungura na vitu vingine ambavyo Mungu ameviorodhesha katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 11. Ukapata muda wa kujifunza, maana muda wangu hapa haunitoshi sana. Lakini pia ambacho nataka nizungumze pia habari za madawa ya kulevya. Tamani leo niangalie kwa namna ya pekee Mungu atakapojalia habari ya madawa ya kulevya. Leo hii yamekuwa ni changamoto sana kubwa, hususan katika jamii hii na jamii nyingine ambayo tunazunguka kuifikia. Imekuwa changamoto kubwa, mambo ambayo yanaathiri afya za wanadamu ni pamoja unachokula, unachokunywa, unavyovaa. Hayo yote yanaleta athari katika afya ya mwanadamu. Sasa sikia mambo yafuatayo haya. Tutaangalia pia matokeo ya kutumia vileo na vitu vinavyochochea mwili. Vileo na vitu vinavyochochea mwili, na ni baadhi ambavyo nitavisema hapa. Jambo la kwanza nitaangalia habari za chai. Chai tumezoea, sio mnaweka nini huku? Mnaweka nini?
Hiyo hiyo chai.
Yaani hiyo hiyo chai mnaweka nini kwenye chai? Majani ya chai hayana jina. Chai bora ina nini ndani mwake? Simseme tu ina caffeine. Acheni kujiunga kifurushi cha utakatifu saa hizi. Nyie semeni tu ili watu waweze kuelewa hata ambao wanayatumia. Haleluya. Kwa hiyo hiyo chai ambayo unaitumia mara nyingi sana tunaitumia, na hii kitu ambacho kinaharibu mwili ni kile ambacho kinaleta kichocheo, stimulant. Chai pia iko katika orodha hiyo, na hususan tukitumia caffeine. Tunaweka majani ya chai. Siku nilipofika hapa nikauliza chai ambayo tunatumia, nikauliza pia hivi huku kuna michai chai? Kuna majani yanaitwa michai chai. Nikauliza mpaka leo sijapata jibu. Yapo. Sasa kama yapo kwa nini msiyatumie? Haya, sikia hapa matokeo yake sasa. Na hapa sasa tutaenda sambamba pamoja na chai na kahawa. Kuna watu ambao wanatumia kahawa na watu ambao wanatumia chai ambayo ina caffeine. Maana hata hivyo niliwaambia chai haina thamani ya kusaidia chochote ndani ya mwili, haiongezi. Na sijajua labda upate chai ambayo ina vinilishe. Lakini chai ambayo unakuta imechanganywa na kahawa haina chochote kwako, ila tu inakuathiri. Sikia mambo yafuatayo. Na tukiitumia hii chai ambayo imekuwa ni kinywaji cha watu wengi, ina athari kama ifuatavyo.
Inaleta maumivu ya kichwa. Wanaotumia chai ambayo ndani mwake kuna caffeine na kahawa kwa aina yake, inaleta maumivu ya kichwa. Lakini pia kukosa usingizi. Kukosa usingizi. Watu wengi sana ambao hata wanatumia kahawa kwa namna yake wanakosa usingizi. Na namna nyingine pia inasababisha kiherehere cha moyo. Utashangaa tu upo hapo hapo naangalia kama moyo unaenda kasi, kama si mwenyewe. Angalia pia umetumia nini ambacho kimeenda kuchochea ndani ya mwili. Nikitumia aina yote ya stimulant au kichochezi, kiherehere cha moyo kinanihusu. Lakini sambamba na hilo inaleta maumivu ya tumbo, maana inaenda mbali kwa sababu ya tumba, ya nani hii ya kahawa inaenda kuasili sehemu ambayo tumbo ina ufanisi wa kazi yake. Kwa hiyo kuna maumivu ambayo utaangalia pia. Lakini pia inaenda kusababisha nguvu kukosekana. Japo wengi wanasema kwamba nikinywa kahawa huwa sisinzii, nikwambie pole. Usingizi haujawahi kukopa pasipo kurudishwa. Utaurudisha tu. Na si kwamba unafanya hivi, mwili unauchosha. Kwa hiyo unachosha mwili kwa kutumia vitu ambavyo vinafanya mwili wako usiwe vizuri. Lakini sambamba na hilo, katika habari za kahawa, kahawa inaleta madhara kwenye moyo. Haleluya. Inaleta mshtuko wa moyo. Kwa hiyo kahawa sio nzuri. Lakini sambamba na hilo, kahawa ndani mwake inasababisha uzalishaji wa tindikali nyingi. Vidonda vya tumbo vinakuhusu. Kwa sababu tindikali inapokuwa nyingi ndani ya tumbo, itaenda kukuta vitu ambavyo mle haujapata chochote. Kwa sababu hiyo kahawa umeingiza ndani, itaenda kusaidia kile ambacho kiko ndani ya tumbo izalishe tindikali nyingi, alafu unakuta hata kula mwenyewe hauna ratiba nzuri ya kula. Vidonda vya tumbo lazima vikupate. Lakini pia inasaidia kuongeza mafuta hiyo kahawa, cholesterol hii au rehemu. Lakini pia inazuia vitamini B, ambayo vitamini B inasaidia kuyeyusha chakula cha wanga ili kuleta nguvu ndani ya mwili. Unaweza ukamshangaa mtu unamuona leo ni mnene, angalia anachotumia. Inaweza kuwa anatumia vitu ambavyo vikiingia ndani ya mwili vinasababisha kuzuia ile kinga ambayo ingeweza kusaidia hata chakula chokula kiweze kufanyiwa urutubishaji ndani ya mwili wake. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto pia. Lakini pia inaweza kusaidia kukosa usingizi na tatizo la ini na figo. Yaani unapotumia kahawa unaipa kazi sana figo, unaipa kazi sana ini, namna ya kuchuja sumu ambayo iko ndani ya hiyo kahawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni madhara makubwa sana, na Mungu anatamani tuweze kuwa katika hali ambayo ni nzuri. Lakini pia kuna tumbaku. Unajua kama huko na penyewe mnazilima. Lakini kabla kuzungumzia hiyo, ngoja nizungumzie hii ulevi aina ya pombe. Pombe imekuwa ni athari kubwa sana katika jamii ya wanadamu. Na pombe tuangalie madhara yake badala ya kuangalia faida yake. Lakini faida yake ni chache kulingana na mambo ambayo yanaingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Angalia mambo yafuatayo. Pombe, cha kwanza ni utumwa. Mtu aliye kwenye pombe hana amani, hana furaha, ni utumwa. Lakini jambo jingine, inaondoa heshima. Pombe inakuondolea heshima. Hebu jiulize, wewe ni baba lizima au wewe ni mama lizima? Umekunywa afu na watoto wako, unakuja hapo unaanza kujikojolea, unaanza kuwapa kazi watoto namna ya kufulia. Uone hiyo ni aibu? Inaondoa heshima, lakini pia inafanya huyu mtu awe teja, teja kabisa, yaani ambaye ukimkosesha hicho anakuwa addicted sana huyo mtu. Lakini pia inaleta tabu. Jamani, pombe inaleta tabu, inaleta mateso, na ni mateso yasiyokuwa mazuri. Kwa hiyo ni hali mbaya sana. Lakini pia watoto wanakosa malezi kwa sababu ya pombe. Maana wazazi wanakuwa huko, wanatokomea huko, wanakuja watoto wao wamewaacha, hamna ambaye anawaangalia. Kwa hiyo wanakosa malezi. Lakini pia hofu nyumbani kwa watoto.
Hofu, yani anakuja pale mzazi kalewa, anachokifanya pale mpaka watoto ni aibu. Lakini jambo jingine, hii pombe hii inasababisha ajali. Watu mabarabarani, madereva wanapokuwa wanatumia vitu ambavyo vinawalewa, zinasababisha ajali, wanakosa msimamo katika habari za kuendesha wengine, wanasababisha ajali zinakuwa ni nyingi ambazo hazina mpangilio kama tungeweza kuzuia mapema. Lakini pia pombe hii inaleta mgogoro. Familia nyingi leo zina mgogoro kwa sababu ya ulevi. Acha ulevi, haleluya. Acha ulevi, sio mzuri. Na hivi vileo ambavyo tunavitumia vinaathiri afya zetu. Lakini pia nikirudi kwenye sigara kidogo, napoelekea kuhitimisha, tunatumia humo sigara, na hiyo sigara ina vitu ambavyo leo nikikwambia mpaka utashangaa. Kuna vitu ambavyo vimeunganishwa ndani ya sigara zaidi ya 600, lakini vimo ndani, na kila kipande kinafanya kazi mahususi ya kuumiza kiungo mojawapo cha mwili. Na unajua kwa kweli wanadamu sisi tuna akili gani? Umeambiwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, alafu unaagiza niletee fegi mbili. Hivi huoni kwamba wewe unajihatarisha mwenyewe? Leo hii watu ambao wanaendeleza kuwa na kansa ni mojawapo hao. Kansa ya koo, kansa ya ini, kansa ya figo, ni kwa sababu jinsi ambavyo tumeamua kutumia vitu ambavyo havijaruhusiwa vizuri kuhatarisha miili yetu, lakini sisi tunatumia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu tamaa yake sisi kupona na tusiwe katika hali hii. Nikwambie yoyote ambaye unanisikiliza, kama unatumia pombe au unatumia tumbaku au unatumia kahawa ya aina yoyote, anza kufanya marekebisho. Haleluya. Nitakwambia mambo kadhaa hapa napomalizia hapa. Kuna mambo kadhaa hapa ambayo natamani nikwambie napohitimisha hapa. Ukiona huyu mtu ni mlevi sana wa pombe, ni mlevi sana wa tumbaku, tutaangalia pia tunapoendelea na mikutano hii. Nitakufundisha pia kutumia vitu hivi ambavyo nitakuwa nakuelekeza kama tiba ya kusaidia ndani ya maisha yako. Haleluya. Utatumia wewe na familia yako na hata wajukuu wako utawafundisha pia. Jambo la kwanza, kunywa maji. Kama wewe ni mlevi wa pombe, kunywa maji. Kunywa maji glasi 8 mpaka 10 kwa siku, kunywa maji. Na unapokunywa maji, pata kazi ya kufanya. Usiwache mwili ukae hivyo hivyo. Kama umezoea kunywa, anza taratibu kupunguza hayo mazoea. Anza taratibu. Lakini pia oga mara kwa mara kupunguza ile sumu ambayo iko ndani ya mwili. Maana hata hivyo nitakuja nikufundishe namna ya kuondoa sumu mwilini kwa kutumia vitu vya nyumbani. Kwa hiyo hapo Mungu pia atusaidie. Lakini pia fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Vuta hewa safi. Na watu wa huku tuna mazingira mazuri. Vuta nini? Hewa safi. Mungu atubariki sana tunapopanga kuboresha afya zetu. Na tunapopanga hivyo, jiulize jambo hili. Kila unapopata nafasi ya kushiriki, kila tendo utendalo, unapokunywa, unapokula, unapovaa, fanya kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Mungu atukuzwe kwa miili yetu na vitu tunavyovitumia. Bwana atubariki sana. Niwalike tusimame tuombe. Tuombe. Baba yetu, asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho Mungu umetuwezesha. Tumejifunza machache kuhusu kiasi na hewa safi. Utusaidie Mungu wetu, kwa kuwa hata maisha yetu pasipokuwa na nguvu kutoka kwako hatutaweza, bali tusaidie na kutulinda kwa kila mmoja wetu. Yeyote ambaye ni teja, ambaye amekuwa ni changamoto namna ya kujitoa katika uraibu huo, Mungu msaidie. Na ninamwombea kama ameanuia moyoni mwake kuacha kuona hayo yakitokea, Mungu naomba uzidi kusaidia maisha yake. Tubariki sote tunapoendelea na vipindi vingine, zidi kutubariki na kutuongoza katika Kristo Yesu. Amina. Na kama wewe ni umefanya addiction ya unywaji wa pombe, wa sigara, njoo tutafanya maombi kwa ajili yako. Haleluya. Na Mungu atakufungua. Kama una changamoto hiyo, tunazidi kukuombea, Mungu akusaidie sana. Ila ukitambua kwamba una uhitaji, njoo tukusaidie pia.
Kwa namna nyingine ambayo unaweza ukasaidiwa kuleta afya njema. Na Bwana wabariki sana.